Baba, shikamoo baba.
Marhaba.
Jamani baba, pole na kazi.
Asante, asante.
Unajishughulisha na kazi gani baba yangu jamani?
Mimi naokota okota makopo makopo tu.
Lakini biashara vipi nalipa?
Ulipe wapi? Hailipi.
Jamani.
Yaani bei yenyewe tumeanguka sana. Yaani mia ngapi? 250.
Zamani ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa 500.
Ase. Hali ya familia yako unaijua. Haya tuliokuwa tukiyazungumzia na wewe naamini unafahamu. Ndio baba. Sasa umechukua hatua gani? Maana wewe ndo baba.
Hatua gani? Hamna cha hatua.
Eh?
Mmekuja nyinyi mafalume, mnaweza kunitatulia tu namna hiyo.
Kwa unahitaji msaada. Na hawa watu wanaoingia usiku baba unawaonaga? Hawa watu.
Kuna mazungumzo yanakuwa wanazungumza. Hata mimi mwenyewe si nilikuwa na kijana alisema mpaka sasa hivi kijapona kijana changu.
Jeraha kwa sababu ya nini?
Si nini msongoma. Ulinichoma chongoma tu kutoa basi. Basi ni mwiani mwezi, yani mwaka moja na nusu mguu wangu huu.
Pole sana.
Ukitaka kwenda kukatwa huu. Wakitoka pundufu ndani ya mguu.
Tano hataki kwenda hospitali baba. Unadhani kwa nini? Jamani Tano tayari?
Basi huyo mpelekeni, msaidieni, nisaidieni ndugu zangu.
Sawa.
Kwa sababu hali yenyewe ngumu. Huyu mtu akinisaidia ndio Mungu kaninyang'anya. Alikuwa mwanangu, amejengea kule Vigozi, ana watoto kama watatu. Wanaume wawili, watoto wa kike wawili. Yani ndio hivyo, huyo ndio akinisaidia saidia. Pamoja na huyu kaka mtu. Huyu hapa nimeuguza sana mwenye kiwanja hiki. Basi ndio Mungu kaninyang'anya. Nao hao wawili, Hamisi, Juma na hao watoto wa kike wawili tu. Wengine ameninyang'anya Mwenyezi Mungu. Ndio hivyo. Ndio nimekaa totoro hivyo.
Ase, pole sana. Kwa jinsi unavyoangalia familia yako inahitaji msaada upi na upi?
Yaani ndio hivyo. Nahitaji lazima mtuhurumie. Mimi maskini, sina dada, dada nimezika shambani kwake huko. Tulikuwa wawili tu. Tumezaliwa wawili, mkubwa wenyewe ndio mimi. Basi ndio. Wazee nimezika siku nyingi.
Ndani, ndani. Haya baba, sikuchoshe. Ngoja nikapambane na hali ya hewa. Tazamaji, huko unakokuona ndio ndani. Ndani kama ndani bibi. Ehe, mazingira. Mama naomba nishike. Ndio ule mgonjwa. Nishike. Mbona kashapendeza, nishike nipande. Mtume, mama leo. Huwezi kumjua. Haya, ngoja nikaonyeshe mazingira. Jamani, mnaniruhusu? Haya, hodi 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 mpaka ndani. Mtazamaji, hii ndio hali halisi. Hii ndio hali halisi. Hii ndio hali halisi kama unavyotazama. Chumba hiki wanalala wangapi? Mbona nimesikia chumba kimoja mnalala hata watu 6. Chumba gani hicho? Lakini hiki ni moja kati ya vyumba ambavyo kama unaona mtazamaji, hali ni mbaya mbaya mbaya. Godoro imeisha, imelika. Yani hali ni mbaya sana. Maji hawa watu wanahitaji sapoti yetu, sadaka zetu. Naamini kwenye kuelekea sikukuu ya Eid, kama ni kuchangia jamii utakuwa umechangia. Naomba tuende kwenye chumba kingine. Sasa tunakwenda kwenye chumba kingine. Chumba ndo unaishi Tano? We, haya.
Hebu ingia ndani tukaone. Maisha ya Tano hapa mlangoni. Of course. Okay. Kiukweli sapoti inahitajika. Hiki ndio chumba cha Tano. Tano unalala kwenye nini? Kwenye godoro, yani godoro hiyo tayari imekwisha kabisa. Jamani, nawaomba turudishe tabasamu kwa hii familia. Nawaomba Watanzania turudishe tabasamu kwa hii familia. Haya, na huko wanalala wangapi kakangu?
Huku wapo wawili tu na mmeo tu huko nalala wawili tu.
Nani na nani?
Lakini mimi ni msahau. Mimi naishi Vigozi kwa kashi kule.
Sawa.
Mimi mara moja tu kuja kuangalia basi. Kuja kusalimia naondoka.
Na ukijaga unalala chumba gani?
Mimi silali hapa, naondoka mara moja.
We ni ndugu yao?
Mimi hao ndugu zangu.
Jamani. Sasa mbona huchukui hatua yoyote?
Nakuja kuja kwa sababu ngoja nije kuja kuangalia. Mimi kuja kuangalia, kuja kuwatazama, hamjambo hatujambo, na waaga naondoka basi.
Oh jamani, kama ambavyo unaona, ngoja tukupe maiki kwanza.
Baba, nimekupa hicho chochote kitu hicho, ukanunue futari ya jioni. Haya, Mungu akubariki. Haya, yataisha. Haya.
Asante baba. Kuna watu nataka wawapate kupitia kuwachangia lolote. Ni namba gani ya simu ambayo mnaweza mkanitajia ili mtu atume chochote kile?
Sina simu.
Jamani, hauna kabisa.
Sina kabisa, sina hata simu yenu. Hapa ni
Humu ndani nani ana simu? Eti we unayo?
simu anayo Mwanaidi ndio anayo simu basi, lakini mimi sina simu.
Na hospitalini anaenda na nani? Tano. Okay. Haya,
Watatoa kwenye akaunti yako namba zako za simu, wewe ndio utakuja kuwakilisha. Tutakuja tena kwa pamoja.
Sawa. Sawa.
Na tutajikusanya wenyewe.
Sawa.
Watanzania wani tutajikusanya, tutakuja vingine tena. Kama leo.
Asante.
Tutajitahidi baba, tutajitahidi kuhamasisha Wanatanzania wenzetu, tuone namna ya kuwasaidia kabla hatua nyingine hazijachukuliwa na serikali. Tunaamini serikali ya mama ni serikali sikivu, kwa hivyo kivyovyote vile lazima msaada utafika na kwa wakati. Kwa hivyo sisi tutakachokifanya kama Wanatanzania wani, tutakuja hapa na mavazi, tutakuja na vyakula, sawa, tutakuja na dawa mbili tatu. Pia tumesikia hamna huduma ya maji hapa ya kunywa, mnahangaika kupata kwa majirani maji ya kunywa. Tutajitahidi pia tuwaletee na maji salama na safi. Umeona? Kwa hiyo mzee wangu mvumilie tu kwa muda mfupi, muda sio mrefu huduma nzuri zitakuja kwa ajili yenu. Sawa mzee wangu? Haya, poleni sana na kila changamoto mnayokutana nayo. Poleni sana baba.
Eti mwanangu Halima, unajihusisha na nini?
Nilikuwa nauza maembe hapa, ameuzika, watoto kila wanakuja kununua. Bahati nzuri nikipata hela nanunua chochote, tunapika, tunakula.
Safi sana, safi sana. Kwa hiyo wewe ndio unawasimamia wazazi wako? Wewe ndio superwoman ujue. Lakini inaonesha kuna mapungufu. Kitu gani ambacho mnataka msapotiwe? Kasoro tumeambiwa nyingi, lakini wewe unadhani tufanyeje ili tuzitatue? Na hawa wanaoingia usiku ni kina nani?
Ambao wanaingia usiku wauni tu. Wengine wanatoka huko miti mirefu, wengine wanatoka huku. Lakini majina yao siyajui.
Jamani. Pole. Pole. Pole mdogo wangu. Jamani. Wao wameshawahi kukuingilia?
Bado hajawahi kuniingilia mtu mmoja kwa sababu mimi nakataaga.
Safi sana.
Na akili zangu timamu tu.
Kwa unataka kusema hawaonewi ndugu zako, wanakubali wenyewe?
Mdogo wangu.
Au wale ndo wanafujo, wanakuja wana nguvu labda na silaha hivi, wanakuja kujaje?
So wanakuja tu wakiona mlango upo wazi hawafungi, ndio hivyo.
Yeah. Kesi zinaendelea. Kwa hiyo kumbe hawafungagi mlango.
Hawafungi mlango. Yaani nikamwambia ingieni ndani, wenzangu ndio kwanza wanakaa nje, sijui wanakesha nini.
We. Kwa hiyo wanakesha nje mpaka saa ngapi unasikia wezi wamekuja?
Yaani watu ambao washalala ndio wao ndio wanakuja usiku
Ni saa ngapi?
kwenye saa 3.
Hey, saa 3 mbona mapema sana mjumbe?
Hata sio saa 3.
Hey, usiniambie.
Sio saa 3, ajui tu saa. Hajui tu saa lakini sio saa 3. Kuna kipindi ulitokea tukio nikaja kusikia ilikuwa kama saa 8 hivi.
Nimekutana na watu.
Yule kijana akakimbia.
Wanakujaga na nini na nini? Eti mrembo wangu.
Hajui ile kipofu, naona kama anajua.
Eti saa ngapi wanakujaga? Eti Nature mdogo wangu. Sisi tunataka tuwazuie waache kabisa kuja hapa, asiwasumbue mtu.
Anakuja na wale madogo yale.
Wanakuja na mbwa eti. Si unaenda kusema kwa mjumbe bwana, rafiki yangu mrembo. Eti.
Huyo mjumbe yake nikienda simkuti.
We.
Hali nyingi.
Habari nyingi. Nature, sogea kidogo tuongee Nature. Ehe. Eti wanakujaga na silaha gani na silaha gani? Na mbwa alafu na nini?
Mbwa.
Na visu hivi.
Nao.
Kingine bisibisi hivi nini?
Sisi anakuja nao.
Anakuwa mnene au mwembamba huyo?
Anaitwa yule anakuwa akikata nguruwe kule nini kule mapo kule.
Anakataga nguruwe?
Nguruwe. Nguruwe anakataga nguruwe kwenye machinjio ya nguruwe hivi.
Okay. Ndio wanakokaa na kazi wanafanya kazi gani?
Sasa hiyo hiyo anakatakata nini nguruwe hivi.
Wakija wanasemaje wakija? Wanakuta mmeacha mlango wazi nasikia.
Anakuja ananigongea mlango pale ngongongo.
Ehe.
Yana anasogeza ile pila lile tairi lile.
Anasogeza tairi.
Anasogeza tairi lile. Utasikia anasogeza kwa nini pale, anaingia ndani mule. Anamwambia Hamisi usiseme kitu. Hamisi siku moja anakuwa anageuzwa. Sababu nikatoka mimi mdogo wake nikamfumua na mkanda. Natoka nje nikamwambia unatoka nje niko sababu gani? Wewe mwenyewe unafuta nini? Kuna kitu? Kitu hakuna. Ametuacha na mibanda yule nini yule mwalimu tatizo. Naona hii nyumba hii tumesaidiwa na wale Wakristo wale wa Roma wale.
Ndio wamewasaidia hii nyumba. Sasa vipi, mnahitaji maboresho kidogo kwenye nyumba? Jamani, unamwambiaje Mama Samia? Eti uonevu wanaofanyiwa ndugu zako, viongozi wa nchi, unawaambiaje? Wawasaidie nini?
Mpaka hiyo nini Nzuzu ana dadake yuko pale nini pale. Kafariki dadake ndio. Kabaki kakantu nini yule Polipo. Na yuko pale kwa nini pale kwa Bakasi pale kwenye mabomba yake pale.
Aya, asante Nature, asante Nature. Jamani, niko hoi. Mjumbe, narudia tena, nini kifanyike? Mbona haya mambo makubwa?
Yaani hapa mwana Tanzania wani, kutokana na haya maelezo yetu, wewe ndo utajua nini kifanyike. Yaani mimi hata sijui kianze nini au kiishie nini.
Mwanaharakati njoo. Mwanaharakati na ni wanachama wa Tanzania One, njoo. Nini kifanyike?
Tutakachokifanya Kwanza twende tukajadili sisi kama Tanzania One. Tukishajadili kwanza itabidi tuanze na matibabu yao. Tukitoka kwenye matibabu yao tuangalie pia wanakula nini na usalama wao ndio utafata. Tutapenda Mama Samia atusaidie. Tutaongea na Dorothy Gwajima ambaye ndio kitengo chake kikuu, naye tutamshirikisha ili aweze kutusaidia, maana ni jamii yetu hii na ni watu wetu, lazima waishi salama, maana Mama Samia ni wetu sote. Kama ni wetu sote, kwa hiyo watu wote wanahitaji waishi kwa amani na upendo na afya tele.
Ndio.
Ndio tutakavyofanya hivyo kama wana Tanzania One.
Sawa sawa. Mimi ni mwana Tanzania One, ndio, lakini pia ndio mtangazaji wako hapa Mai TV. Rafiki yangu, unasemaje rafiki yangu? Mimi nakuaga, lakini Mungu akipenda nitarudi tena. Eti mdogo wako hapa anaumwa.